Sijawasikia, nataka mama aone kama tumefurahi kuja kututembelea kwetu. Geita oye! Naomba nione mikono ya Mama Samia hapo. Mikono, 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 mikono. Geita oye! Mheshimiwa mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, karibu sana jimboni kwetu. Naomba tusisukumane, naomba tusisukumane. TG sukuma tutegereke. Mheshimiwa Rais, karibu sana mgombea kwenye jimbo letu. Mheshimiwa, wananchi hawa unaowaona wametoka kwenye kata zangu 15. Tulipopata taarifa ya wewe unakuja kwetu, wengine wamelala hapa, tumekesha. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana mgombea wetu. Kwa mara ya kwanza umevunja rekodi. Wagombea wote hawajawahi kuja kukaa kuzungumza na Watanzania wa jimbo langu. Tunakushukuru sana mama. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kupita kwenye jimbo hili. Na mheshimiwa mgombea wetu, tuko hapa kukuonyesha shukrani. Tuko hapa kusema asante kwa yale uliyotufanyia kwa kipindi chako cha uongozi cha miaka 5 4. Mheshimiwa mgombea, nimekuwepo awamu mbili. Mimi ni mashuhuda. Majimbo haya ndo maana yalikuwa yanaitwa majimbo ya vijijini. Lakini Mheshimiwa Mama Samia, toka umeingia, ugomvi wangu mkubwa kuanzia bungeni ni kuniita mimi mbunge wa Geita vijijini. Nilishakataa hilo jina. Mheshimiwa Rais, umetutendea haki. Ninaweza nikataja kwa takwimu fupi. 2010 2015, 2010 kwenda 2015, jimbo hili kwa miaka mitano lilipata bajeti ya miaka mitano bilioni 8. 2015 2020 tulipata bilioni 13. Mama, kwa kipindi chako, naongea kwa kifua mbele, na mimi ni mbunge bado nitaendelea kwa sababu nasimamia vizuri. Kipindi chako Mheshimiwa Rais cha miaka 4, jimbo hili la Geita tumepokea bilioni 107. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, unaingia madarakani, sisi tulikuwa na sekondari 7. Leo tunazungumza kwa kipindi chako tuna sekondari 33. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, kwenye kipindi chako umetukuta tuna kituo kimoja tu cha afya kinaitwa Nzera. Tunavyozungumza tuna vituo 8 na cha 9 tunajenga. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini kama haitoshi, tuna hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, umetukuta tumeanzisha ujenzi wa makao makuu ya halmashauri Nzera. Jengo letu lilikuwa kwenye msingi, tulikuwa tumeletewa shilingi bilioni 1. Kwa kipindi chako ndani ya mwaka mmoja ulileta bilioni 4 na milioni 600. Sasa tuko kwenye jengo la ghorofa. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama kuna mradi mkubwa wa maji miji 24. Haukujileta bure. Ninakushukuru sana Mama Samia nilipokuambia tutafute maji mazuri yatokee kwenye jimbo langu. Yangeweza kutokea Butundu au huko Geita mjini. Tukasema huko maji yote mabaya, maji mazuri yakapatikana jimboni kwangu. Piga makofi kwa Mama Samia. Mradi wa miji 28 bilioni 124 zinapita hapa, na hapa ndio ilikuwa kambi. Chini yetu hapa mbele kuna bomba kubwa la maji. Tunatarajia mradi utakapokamilika sisi ndo wa kwanza kunywa maji kwenye jimbo hili. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, hukutuacha, umetuletea mabilioni kwa elimu bure, umetuletea mabilioni kwa ajili ya sekondari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Rais, Mama Samia. Mheshimiwa Mama Samia, jimbo hili 98% tunategemea kilimo, 2% tunategemea dhahabu. Mama Samia, kama kuna kitu watu hawa wamefurahi, najua unakamilisha taratibu.
Nikisema nyuma ya mlima watapiga makofi. Hapo nyuma ndo utajiri wetu huko hapo. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunategemea kilimo, na wewe ulipoingia ukasema watu wa jimbo langu waache walime, na wanalima bila buguza, tumeweka mpaka mabarabara. Hongera sana Mama Samia. Hongera sana mama, hatuna cha kukulipa. Tunachokwambia jimbo letu la Geita, na kwa bahati nzuri kwenye mkoa wetu, wilaya yetu, umeanzia huko anakotokea Chief King Msukuma. Mama, tembea kifua mbele. Mimi sio mganga wa kienyeji, lakini ni chief. Nasema nakutabiria Mama Samia utapata ushindi wa 99.9%. Piga makofi kwa mama. Mheshimiwa Mama Samia, umepita hilo barabara kutoka Geita. Mama Samia, makao makuu yetu yako kilomita 47 kutoka Geita mjini. Kwa kila siku tunapata huduma mjini Geita, benki na vitu vingine. Tulipolia kwako umetupa tayari bilioni 42. Tumeanza utekelezaji na Wachina wako huku kwetu wa kilomita 20. Na ninajua umetuweka kwenye ilani na mimi nilishiriki kuipitisha ilani. Ninakukumbusha tu, sikuombi, kwa sababu najua niko bungeni na mimi siti yangu nimeizoea ya huku nyuma wanaitaka backbencher. Waziri utakayemteua nitamkaba yeye huyo huyo. Sisi hapa tumekuja kukwambia asante kwa kutuweka kwenye ilani kilomita 38 mama, tunaomba zikamilike ili tuweze kuungana na Geita. Watu wote ukanda huu wanakula chakula kutoka kwenye jimbo langu. Barabara nzuri ndo zinachangamsha. Hatuna shida na barabara zote za mitaani mpaka mashambani tumeweka mabarabara. Mama Samia, ukiingia madarakani tukamilishie kilomita 38. Mheshimiwa Rais, nimemwona ndugu yangu Bashe na najua Mungu akikupendeza tunaye. Ninaomba Mheshimiwa Rais, kuna mradi wa matrekta na najua matrekta amekuja, na mimi nilienda kujifunza Bariadi, niliona wivu wakati Mheshimiwa Rais mgombea, watu wako wanazungumza wakasema Bariadi zimeshapelekwa trekta 200. Sisi hapa tunategemea kilimo. Ninakuomba Mheshimiwa, utakapopita, utakapokuchagua, utukamilishie, utuletee matrekta watu walime. Na nimeona tayari tumeshaleta magari ya kuchimba visima virefu. Ninakuomba Mheshimiwa, vile visima virefu kwa ajili ya wakulima kwenye mabwawa, kwenye mashamba, utuletee ili aweze kuchimba. Nizungumze kwenye uchimbaji mdogo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunayo machimbo yetu hapa. Nikupongeze sana kwa sera nzuri. Mimi ni mfaidika namba 1 wa wachimbaji wadogo, na ilikuwa sera yetu. Umetoa uhuru mkubwa sana, asante sana Mama Samia. Zamani ilikuwa tukipata dhahabu tunaondolewa, sasa hivi tukipata dhahabu tunapewa na ulinzi. Tunakushukuru sana kwa sera nzuri. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka sera nzuri. Zamani wawekezaji wetu wa GGM tulikuwa tunalipwa bilioni 4.5, dola 450,000. Lakini ulipoingia madarakani umeweka sera nzuri na waziri wako amezisimamia vizuri. Tunapokea dola milioni 4,500,000, bilioni 10 kila mwaka. Nakushukuru sana Mama Samia, tuko hapa kusema asante. Asante kwa yote uliyotutendea. Na sisi wanajimbo hili mama, sisi hatutegemei mitandao. Wale wanaochagua kupitia mitandao, sisi tunasema asante, tunakupenda kwa sababu ya miradi uliotupa. Asante sana kwa kuheshimisha jimbo langu Mheshimiwa Rais. Ni mara chache sana watu wanajua huku ni kijijini. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais ulipokubali kuja kutembelea jimbo langu. Siku nyingine tukisema sisi tuko wengi, hii ni sehemu moja, utawakuta wengine Katoro. Tunakushukuru sana. Kwanza watu hawaamini kama umekuja mpaka sasa. Wangapi wanaamini Mama Samia tuko naye? Tunakushukuru sana, yetu ni maombi. Tunasema Mama Samia, tembea kifua mbele. Jimbo letu na mkoa wetu tunakuahidi mazuri yote uliyotufanyia. Tunakulipa kura tarehe 29. Na tijenga bila komuelaka amayo kane. Sawa sawa. Nisitoke hapa bila kusema lile neno langu. Najua wamepita ugombea urais wanatupigia kelele wagombea wenzio. Lakini mimi huwa na msemo mmoja nawaambia. Yuko jamaa mmoja Mheshimiwa Rais Alienda kutafuta utajiri. Alivyoenda kutafuta utajiri kwa mganga, akaambiwa nakupa dawa, halafu nenda ukakae katikati ya barabara, chochote kitakachokuja usikipishe. Alivyoenda kule barabarani, ikaja pikipiki, hakukwepa. Ilivyokuja gari akasema ngoja nivute bangi kidogo inipe ujasiri. Akaenda akavuta akarudi. Ikaja kenta, jamaa kutoka ikampisha. Ikaja semitera, Mheshimiwa Rais, imebeba mbao. Ilivyokuja jamaa alivyoiona ikapiga honi, akakaa tu barabarani. Ilivyosogea ikawasha taa, ikapiga honi tena, yumo. Ilivyofika karibu, ilivyopiga honi, jamaa akakaa hivi, akachungulia akasema, wewe bange, shituka hii semitera utagongwa. CCM oye! Nataka niwaambie Mama Samia, hatuna shida na wewe. Wananchi wa jimbo langu wamefurahi umekuja kutuona. Sijazungumza miradi ya kitaifa, sisi ndo wafaidika namba moja wa daraja la Busisi. Tulikuja kukulaki Busisi, lakini leo tunafanya kazi usiku kucha, hatuchajii, tunapita bure. Otarore chola mno wakotolera kura tu. Wangapi watampigia Mama Samia kura? Samia oye! Naomba tumwonyeshe Mama Samia, nikienda hivi twende wote, ukiona mwenzio hajanyosha mkono atewise ntulagipe unene rebiri. Samia hoye! Samia hoye! Samia hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana jimbo la Geita.
Dr. Samia oye! Hebu peperusha kila ulichokishika mkononi, zungusha juu namna hii. Dr. Samia hoye! Baada ya kumsikiliza mgombea ubunge, sasa nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa eneo hili, Oktoba 29 twendeni tukachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Moja, tukamchague mgombea urais